Referee anawakagua mabondia wote kuweza kuhakikisha kwamba wamefuata vigezo na masharti kupigana usiku huu.
Nikisema box, ni matumaini yangu wote mnajua sheria. Nikisema box, nikisema stop mpaka niseme box. Nikisema break, sio lazima usitake kusikiliza kauli nyingine. Nikisema una move kidogo unaendelea unapigana. Na utakieni mchezo mwema.
Kitu ambacho naona pengine kinaweza kikatenganisha hii fight ni counter punches za Mchapeni, lakini vinginevyo hawatofautiani sana kwenye uchezaji wao.
Haya, Mchapeni bukta yake nyeusi na mchilizi wa njano. Hao wamepaniana kweli kweli. Ni ngumi ambao wamepaniana na tunaweza tukaona KO mapema mno.
Na hii ni dabi ya Morogoro.
Yani wametambiana kuanzia nyumbani, sokoni, kwenye nyumba za ibada. Wametambiana kweli kweli.
Leo sio mchezo kweli.
Kwa hiyo leo shughuli ni ya moto kweli kweli. Atakayetoka hapa anaenda kutulia samaki samaki akiwatambia wenzake kwamba ni
Yaani anaokutana nao imeisha hapo hapo.
kabisa hii kota moja litamtuliza mtu. Naam. Mgogo sioni gadi yake. Lakini Jaba amezungumza Aida na Yona snap.
Kama hivi ndo mchezo wake huo. Huwa anatembea na jab kama hivi, lakini faida ambayo Mchapeni ataipata kwenye hii fight ni kwamba Mgogo hana uwezo wa kuchanganya ngumi, yani hana combination nzuri. Anapiga moja moja pap.
Kota kota hizo.
Ukiwa unapiga ngumi moja moja kama hivi ni rahisi kuwa counter na counter punch. Ni rahisi sana.
Kweli.
Yeah.
Na nimeona hiyo hapo Mgogo kuna moja kakutana nayo.
Yeah.
Hii shughuli ya knockout mapema sana. Sijaona huu ukumbi bwana, huu ndio ulinipa knockout ya Mandonga hapa leo hii. Shughuli ya moto kweli kweli. Najua angekuwepo na Sibra Ramadhani angekuwa kashaongelea nini ambacho kinaendelea, lakini kwa wale ambao mnaangalia Mchapeni ni huyo mwenye bukta yenye rangi nyeusi na njano, na Mgogo amepiga rangi rangi nyingi nyingi, zambarau, kijani, nyeusi. Hey! Shughuli ni ya moto. Mchapeni gadi shuki. Mgogo anakuambia kwamba weka gadi usiweke gadi, mimi napita nayo. Hiyo nyingine anakwenda na naona kama Mgogo ana nguvu za mikono.
Ya, na kinachoonekana kama Mgogo ana nguvu sana, na inawezekana hii fight kama ulivyosema anaokutana nayo je, fight imeisha, kwa sababu watu wote wao wapo stand by kwa ampachike mtu mwenzake gumi, mechi isha hapo hapo. Kwa hiyo hicho ndo nachokiona kikubwa sana.
Ili gumi halina ufundi.
Hilo gumi halina ufundi na kuaga likitua unajua imeisha.
Na Aidan, kwa kawaida bondia akiwa amesikia nguvu ya bondia mwenzake kidogo anakuwa ana uoga na tahadhari kubwa.
Yeah. Yeah.
Baki Mchapeni hayupo, huwa hayupo namna hii.
Ingawa ana power.
Ndio huwa hayupo namna hii. Akimpata bondia ambaye ni mnyonge huwa anapeleka ngumi mfululizo.
Yeah, sasa
Lakini tahadhari, kwa nini kumekuwa kuna tahadhari kubwa kwake?
nafikiri kwa sababu anafahamu Mgogo naye ana hiyo power ambayo yeye yuko nayo pia. Kwa hiyo anaiheshimu power ambayo opponent wake yuko nayo. Ndio maana amekuwa na tahadhari kidogo.
Ndio.
Akimtegea mitego na kumsubiria kama hivyo, apige aanzishe yeye counter, apandishie ngumi juu. Apige anapandishia ngumi juu.
Shughuli ya moto.
Na kama ulivyosema, kwa sababu ni upinzani tayari wanasomana katika hiyo section ya kuona hapa nikipigwa hapa sasa.
Oh!
Yeah.
Oh! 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 He did it! I told you. Aidan! Aidan! Aidan!
Naam.
Come on, comment. I need your comment right now.
Naam.
Right now.
What a right.
Who got the right punch?
What a right.
Who got the right punch?
What a right.
Yeah, right.
Ndio kama tulivyosema, gumi moja inawezekana ikawa ikamtoa mchezoni bondia mpinzani.
Haya, anamaliza amalize. Haya, hiyo nyingine, anapeleka nyingine, hataki kupumua. Kama akiwa mjanja Mchapeni atamtuliza. Kengele imelia.
Kengele ilimwokoa Joseph Mchapeni.
Oh! Hiki ndio kilicholeta Morogoro.
Kengele alizi. Na hiyo ilikuwa ni
Right hook.
right hook, yes. Ilikuwa right hook ambayo ilimkuta Mchapeni. Naam, ilikuwa ni right hook ambayo ilimkuta Mchapeni akiwa yuko wazi wakati wanabadilishana punches. Ilikuwa ni counter right hand, counter right hook ya Mgogo akijaribu kumcounter Joseph Mchapeni, ikamkuta chini na kumpeleka kwenye canvas.
Coach Kwame, tumeligusia ili wote watatu kwa nyakati tofauti, lakini nilimuuliza swali Aidan, kwa nini Mchapeni haendi katika ile hali yake ya kawaida?
Naam. Alafu sasa mwanzo wa raundi ulipoanza kama alivamiana hivi, na muona Mchapeni kuanzia pale alipoa.
Ndio.
Sijui kwenye hii fight, lakini Mchapeni akishapigwa akianguka mara nyingi anakuwa sio bora, kwa sababu nishai kumshuhudia
Yeah.
fight yake ikiwa inaisha staili hiyo.
Uko sahihi. Mgogo naona mapato ameleta majivuno.
Kama vile confidence imeongezeka kwake, lakini Mchapeni naona anarudi katika utulivu akiwa na tahadhari zote. Hii ngumi mpaka sasa hivi haina body punch.
Naam.
Haina.
Ya, na ukiangalia round hii imeanza kwa Mchapeni kuwa na high guard. Acheza na high guard kwa sababu tayari ameonja hiyo power ya mpinzani wake. Alikamatwa akiwa yuko wazi, guard ilikuwa iko chini. Kwa hiyo round imeanza kwa tahadhari, anacheza na high guard, guard ya juu sasa hivi kuficha kichwa chake na kuzuia hiyo punch power ambayo tayari Mgogo amemuonesha kuwa yuko nayo.
Shughuli ni ndefu na yuko mzee Azidu pale, usitegemee kwamba atakuinua haraka haraka. Yeye mwenyewe alikuwa anapenda ngumi hizi za videvu.
Na ndio hii tunasema wenyewe kutokuwa na mafundisho sahihi wanasema. Unajua Mgogo hii mechi ilikuwa inaishia pale pale. Kampiga knockdown bado kabaki pale pale naye anamshambulia tena akiwa chini.
Yeah.
Kumbe alivyodondoka kama angeenda kwenye neutral corner angehesabiwa haraka labda angepata matokeo tena pale pale kwa sababu bado akili haijarudi kwenye mchezo. Kwa sababu
Haya ni mambo ya Dullah Mbabe na Twaha Kiduku haya.
Naam.
Hiyo incident nafikiri iliwahi kutoka.
Umemkamata mpinzani wako kashuka chini, nenda kwenye neutral corner ili umnyime fursa ya kurecover kwa haraka.
yeah.
Lakini kwa Mgogo pia haikuwa hivyo. Kwa hiyo ikawa imempa nafasi sekunde za kutosha Mchapeni kuweza kurejea kwenye mchezo.
Oh, kachukua yeye Mgogo tayari pale. Mchapeni anatakiwa amalize kwa sababu Mgogo kakubali na hisi anaona nyota tu pale Mgogo. Ni swala la Mchapeni tu kusukuma. Mgogo anaharibu taratibu, lakini amuoni, na uhakika amuoni kabisa.
Amuoni
Na tuna zaidi ya dakika moja imebakia. So kama Mchapeni akiwa makini kwa hii dakika moja iliyobaki, kama hakiwa makini kupangilia punches zake, kuchagua maeneo ya kupiga.
Bado ukimwangalia alivyo Mgogo, na uhakika amuoni. Uoga wa Mchapeni nadhani ni kwenye ile punch tu, uzito wa ngumi ya Mgogo, lakini anampa nafasi ya kuregain. Alikuwa haoni kabisa, sijui kama niko sahihi.
hapo watu washakutana na ngumi kali, kwa hiyo tayari wanaogopana kuingia kwa nguvu tena wale walipo.
Shughuli ya moto kweli leo hapa, shughuli ni ya moto. Mchapeni akitaka kuchapa, Mgogo akitaka kuchunga. Sasa tuone mwisho wa siku nini kitaendelea. Mgogo anavyoonekana hana muda mrefu katika ulingo.
Naam. Sio bondia muda mrefu sana kwenye professional boxing. Na hata Mchapeni pia naye sio bondia muda mrefu sana kwenye pro.
Yeah.
Lakini Mchapeni amekuwa akipata mechi nyingi ambazo zimemjenga tofauti na Mgogo.
Ni kweli.
Yeah, akapata mechi nyingi sana.
Yeah.
Naam, na hii ndio kama ile ulizungumza, Mchapeni amekubali kukumbatiwa, lakini Mgogo ulikuwa unaona kabisa kwamba amepoteza network.
Sio meleke, chezeni ngumi.
Network yake ilikuwa imepotea na anafanikiwa kwenda na sekunde na yeye ameokoka.
Chezeni ngumi.
Zaidi ya dakika moja imebakia ya kufanya finishing.
Hiyo hapo ngumi.
Yeah.
Hebu angalia kilichotokea.
Ilikuwa ni right pia ambayo ilikuwa ni uppercut.
Hii hapo.
Hapa kati.
Hapa kati.
Right uppercut.
Yeah.
Right uppercut ambayo ilimkuta Mgogo akiwa yuko wazi.
Na refa alimpa ukumbi kabisa kwamba endelea.
Naam. Yeah.
Shingo iko vizuri au kidevu.
Kidevu.
Kidevu kimekaa sawa.
Kidevu kiko sawa.
Kidevu kiko sawa.
Haya, tuendelee kuangalia, lakini mimi na uhakika kabisa ili canvas linalamba mtu muda sio mrefu, na nadhani kwa jinsi nilivyoona raundi mbili kwangu mimi, hii ndio raundi ambayo tutaona mtu ainuki. Sijui kwenu, najua nyewe huaga mpendi kuzungumza, hasa Aida, huwa unapenda kwenda na wakati wako.
Yeah. Of course inawezekana tukashuhudia hicho kitu.
Mimi nikikufuatilia mpaka sasa hivi Nyembela, naona mara nyingi unatabiriki vitu vinaenda sawa.
Yeah.
Ila nachokiona mimi naona ni watu sasa hivi nguvu zao za mwanzo walizonazo zote zimeshuka kwa sasa hivi, na kila mtu anacheza kwa tahadhari kubwa sana.
Ndio.
Wote hawa kama tulivyosema sio wazuri kwenye finishing, wala hata kwenye ujue hata wanapobadilishana hizi punch sio kitaalamu, ila
Yeah.
Yeah.
wao wanarusha tu, mwisho siku linalomkuta mwenzake ndio hilo
Wanarusha
Hiyo.
hilo.
kama hivi, yani hakuna machaguo ya
Unaona?
Hao sasa wameanza tena.
maeneo. Naam.
Mimi nakwambia shughuli inaisha hizi dakika nyingi hizi jamani. Hey!
So hapa ni timing tu. Yani ambaye atakuwa na timing nzuri kwenye hiyo exchange ya punches atanufaika, kwa sababu wote wawili nimeona wakiwa kwenye hizo nyakati za kubadilishana punches wamekuwa vichwa vimove, vichwa visogei.
Atake
So mwenye timing nzuri kumkamata mwenzake ndiye ambaye atanufaika kwenye hii fight.
Yani ukiangalia kama hapo unajiuliza Mgogo alikuwa anapiga kitu gani? Tumbo au anapiga wapi? Na unauliza Mchapeni anakosea mara ngapi, kwa sababu kila Mgogo akisukuma ngumi yake kichwa chake anakiacha wazi kabisa.
Na Mchapeni kwenye hii fight ukiangalia, kwa sababu yeye kacheza fight nyingi, Yaani yeye unampa, anaweza kupata matokeo mazuri kwa sababu Mgogo anaenda kupiga au anaenda kwenda kupiga ni wapi? Je, baada ya kupiga nini kinafuata? Yeye hana. Yeye akipiga yuko open.
Yeah.
Kwa hiyo ni rahisi kukutana hata na hilo gumi ambalo lisiojulikana, hilo mechi ikaisha.
Yeah.
Makotakota na raundi zao huaga hapa. Ikishafika dakika hizi ndio za karibia na kengele, utakuta mtu kachukua kimoja tayari ya kidevu. Aha. Ahmedi Pelembele na Pasco Manyota ndio game itakayofuata.
Alafu na ukimwangalia Emmanuel yuko predictable sana, anatabirika.
Kwa
Akipiga jab, snap, snap, anaunganisha na right hapo hapo, hana ngumi nyingine.
Kweli.
So anatabirika. So hapo ni kazi tu ya seconds wa Mchapeni kusoma hiyo pattern, huo mpangilio wa ngumi za Mgogo. Akipiga snap snap ana connect na right.
kazi ya Aidan hapo inakuwa ya kocha au inakuwa ya Mchapeni zaidi?
Ni kocha.
Kumkumbusha.
Kwa sababu kocha ndiye ambaye anaona vizuri sana. Kumkumbusha bondia wako, bwana kuna hiki na hiki na hiki na nenda kutumie against mpinzani wako.
Haya. Naona sasa ngumi linapashwa moto kule.
Unajua katika lolo mzungumzia Majia.
Ndio.
Yaani miongoni mwa mabondia ukimwambia bwana kafanye hichi na hichi na hichi anaenda kufanya. Haijalishi kapata injury kiasi gani.
Naam.
Anasikiliza vizuri.
Ehe, na bwana wewe kushoto kuko wazi, kuko hivi, kuko hivi, na anacheza hivyo hivyo.
Iranda pia amemtengeneza Twaha Kiduku akiwa hajacheza ngumi pia kwenye professional level. So yeah, kuna haya mazingira ambayo yapo kwenye hii fight.
Bado Mgogo anaendelea kucheza vile vile.
Shughuli yake amerudia pale pale.
Yaani anaanza chini wakati juu yuko wazi.
Na Pasco kona yake hawajaona mpaka sasa hivi.
Bado hajagundua hicho kitu. Na hata yeye mwenyewe ana uwezo kujicheza kwa sababu mapungufu yako wazi yanaonekana.
Ndio. Ila ukiangalia pia mikono yake ni mirefu zaidi ya. Ingenasa hiyo. Angalia anavyoitafuta. Yaani angalia mkono anavyokaa kuitafuta ngumi kweli. Unajua hii ndio inafanyaga mtu ambaye yuko nyumbani aone ngumi mchezo rahisi.
Ya kweli.
Kwamba mimi naweza.
Kumbe shughuli yake sio mchezo.
Sio mchezo.
Hii na mshikaji wangu mmoja alikuja kuchezea timu ya taifa anaitwa John Mwansaso.
Naam.
John Mwansaso unajua alicheza ngumi pale Anatolia pale.
Okay.
Alikula vitasa vile akaondoka na gloves za watu. Unajua ile sponge linafanya unasikia kizunguzungu. Ukimuuliza John kwa nini kuendelea kwenye ngumi tena, story atakupa yeye vizuri. Aidan ukipata nafasi muite kwenye nje ya ulingo.
Sawa sawa.
Naam, raundi ya 4 hii bado anatafutana. Amekumbuka bwana, alikuwa ameweka mikono yake chini. Alikuwa ameweka guard chini. Akakumbuka kwamba Mgogo huwa yeye analivurumusha tu. Hamna mbwembwe tena.
No, naona kinachompa shida Mchapeni kwa sasa kumkamata Mgogo ni hiyo hali ya Mgogo asimami.
Hey! Kwa mama.
Amekuwa asimami sasa hivi. Amekuwa kimove muda mwingi.
Shughuli ni ya moto kweli kweli.
Mgogo anaonekana footwork ana uwezo kukimbia kimbia kuliko
Hamna kitu.
Yeah, uko sahihi.
Mchapeni.
Uzuri kawaonye wote wawili.
Mm.
Alafu Mgogo amekuwa amekuwa mwepesi pale anapoambiwa apigane anawahi haraka sana. Mchapeni kama anazubaa hivi. Ili konzi sasa. Leo kuna uondo leo. Leo sio makotakota leo, mpaka makonzi leo yapo leo.
Yaani Mchapeni angekuwa anatumia counter ya
Left ya hiyo left yao.
angepata matokeo mazuri sana.
Kwa sababu pia nimeona hiyo right ya Mgogo inatokea mbali sana.
Sana.
Yaani inasafiri kutokea mbali. Kwa hiyo ni rahisi kuisoma ikiwa inakuja, inaanza inakuja, na ni rahisi pia kuicounter, lakini sijaona Mchapeni akifanya hivyo kama hivi.
Hii mazoezi mazito kupiga pad zile kwa muda mrefu kabla ya ngumi unatakiwa uache siku ngapi kabla?
Okay, stop. Stop. Mwache mwenzako. Stop, stop, stop.
Wakati unaenda ulingoni.
Okay, box.
Kama una mechi leo unatakiwa umeacha siku ngapi kabla kufanya soft sasa?
Kama siku kabla ya wiki huku nyuma kuna mazoezi magumu.
Stop, stop, stop. Stop.
Ila tukiingia ndani ya wiki ya fight inawezekana bondia anakuja kurelax tu hivyo na padi ndogo ndogo zile za wenyewe wanasema
Mwache mwenzako. Stop. Box.
Sasa mimi nilimuona anapiga padi kweli kweli ujuzi.
nani huyu?
Huyu Mgogo anapiga padi kisawa sawa, yani anaipiga padi ile mpaka kupumua anashindwa. Hey! Bwana, umeona konzi hilo?
Yes.
Naam, tunaendelea kuangalia ile kama ingeingia ile jamani, sio foul, maana kama ilikuwa inaenda nyuma ya kisogo.
Bingo kwenye kutembea tembea. So anahitaji kuichukua fight ili kucancel ile knockdown ambayo Mgogo aliipata.
Anaonekana Huyu bwana ana roho ya Simba. Yaani yeye mkononi yupo tayari tu kupigana. Yaani yeye amekuja kwa ajili ya kupigana Mgogo. Hajaja kwa kitu kingine ya hiyo. Kadi imeshuka chini, Mchapeni anaonekana sasa kutulia kidogo. Kona inaonekana imefanya kazi kumwambia nini anapaswa kufanya kutokana na mpinzani wake anavyoingia. Mgogo naye ameamua kurelax.
Mchapeni inabidi yeye asirelax, yeye apigane kwa sababu bado huyu huko ana faida. Na hata kwa aina aliyokuja nao tena Mgogo anaonekana na score kuliko ya Mchapeni. Kwa hiyo Mchapeni inabidi asogee ndani apigane.
Ya huko sahihi, kwa sababu Mgogo amekuwa active sana, mikono yake imekuwa active, ilikuwa ikitoka wakati Mchapeni amekuwa akitogea, amini akitegea counter punch sana. Yaani huyu ndiye ambaye amekuwa nasema amekuwa aggressive zaidi. Mgogo kwa sababu mikono inatoka. Wakati Mchapeni muda mwingi amekuwa akitegea kufanya counter. Angojea Mgogo apige hizo 1 2 zake apandishie ngumi juu.
Hii ndio maana nakwambia zaidi ya vita, maana yake nimeona mtu kavutwa alafu tena anataka kupigwa konzi, lakini naona Yazidi amekuwa mkali kueleza kwamba hivi sivyo tunavyopigana. Hawa wamerudi tena kule kwa mwanzo. Ule umakini hamna, yani kuna ngumi zinatoka vichwa vyote viko wazi. Hii shughuli ni nzito.
Na hasa hasa kwa Mgogo, ukiangalia Mgogo anapopiga yani amekuwa akijiacha wazi sana, lakini bado Mchapeni hajaona hiyo faida. Kama hivi akipiga yani kichwa kiko wazi, kiko wazi kabisa.
Hii ni ngumi ambayo ilimponza Suleiman Tola alipopigana na marehemu Chiwa Lison Millennium Tower.
Okay, break. Stop.
Alikuwa na style hii hii.
Box.
Nyembela kweli unakumbuka.
Ilipigwa kidevu moja, nadhani ile sijawahi kuona mpaka leo. Kama ni katuni za Tom and Jerry.
Yeye alishuka ile.
Na ndio nachokiona, na nikiangalia kimo au wasifu, yani wajihi wa Mgogo unafanana na Suleiman Tola jinsi alivyo.
Kweli. Ile unaikumbuka ya muda sana ile ujue.
Shughuli ilikuwa ya moto ile. Kumepoa. Sijaelewa kwa nini kumepoa.
Okay, break. Break. Break.
Unaona kinachoendelea, kwanza wanatishana hadi na maneno.
Na maneno wanaongea.
Stop. Mwache mwenzako, mwache. Stop. Okay, box.
Hii imekuwa ni vita kweli.
Naam.
Kwa sababu unajua ukipigwa hapa Morogoro hii unatembea kwa muda gani?
Nimeona kuna uppercut moja imefika kwa Mgogo.
Stop. Stop, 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 stop. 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 Stop.
Mgogo kidevu chake kweli kizuri.
Stop. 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 Stop.
Yes.
Okay, box.
Mgogo yuko vizuri. Hata mazoezi inaonekana Mgogo kafanya sana mazoezi.
Kwa sababu ya Paul Iranda. Paul Iranda historia yake alikuwa ni mtu wa physique zaidi. Na hata historia yake anaingia kwenye boxing, alianza kuwa msaidizi wa komando nyingi. Kwenye fiziki wanakuwa hakuna, yani hakuna doubt.
Sio kama anampa fiziki zile za mazingaombwe. Maana Pailanda alikuwa anafanya mazingaombwe wakati ule na kina Vulu Mloma.
Alikuwa yuko fit.
Kwame unakumbuka hiyo? Anasimamia chupa moja, anasimamia kidevu. Inawezekana ya mazoezi anayafanya. Lakini tunaangalia hii ngumi. Katika raundi hii sijapendezwa na vitu vingi sana. Yaani sijaona ngumi, nimeona vita.
Sio kupigana sasa, hii ni vita kubwa.
Aidan, tunataraji nini kwenye raundi hii?
Yes. Yeah.
Nini Aidan tena?
Of course binafsi ningependa kuona Mchapeni anajaribu kutumia hayo madhaifu ambayo tayari yameonekana kwa Mgogo, kwa maana ya Mgogo amekuwa anapo punch amekuwa huu mkono wake mmoja amekuwa sio au wake juu, unakuwa uko chini na wenyewe kwa anakuwa yuko wazi, lakini imekuwa ni bado imekuwa ni ngumu kwa Mchapeni kuweza kucounter baadhi ya punches. Sasa hiyo right ya Mgogo ambayo imekuwa ikitokea mbali sana, yani inasafiri kutokea mbali. Ni rahisi kuisoma, lakini bado huoni Mchapeni akijaribu kumcounter, ingawa pia ni counter punch mzuri sana, lakini leo hii mpaka sasa hivi bado hajaonekana kuwa bora sana kwenye hilo eneo.
Na sijajua kona ya Mgogo kwa nini wanamwacha anaendelea kupiga light ambayo haina faida kwake.
So
Naiona body to body, afu body yenyewe haifiki kwenye target sahihi. Sasa sijajua kwa nini sasa Mchapeni naye ni muda na fursa yake sasa hivi ya kuitumia.
Ndio.
Naamini atapata matokeo mazuri kama Mchapeni atatulia, kwa sababu huyo yuko wazi sana.
Amejiexpose zaidi.
yeah, yuko wazi, lakini
Oh! Oh!
Usipige mwenzako, usipige mwenzako, inuka.
what a counter.
Ni counter amepigwa Mchapeni.
What a counter punch, yes.
Futa glove, futa glove.
Amepigwa Mchapeni counter. Nadhani hakuiona.
Futa glove, futa glove, futa glove, futa glove.
Na hiki ndicho ambacho nilikizungumza Pato.
Yazidi hajaiona.
Hii ni moment ya tatu kubwa kwenye hii fight.
Yeah.
Na zote mbili zimetokea kwenye mchakato wa kubadilishana punches.
Na kama Mgogo atakuwa ameshtuka, Mchapeni bado kidogo kuna nyota mbili tatu hajashtuka, kwa sababu unamwona hata ile confidence kidogo bado kidogo haijatokea.
Hajashtuka bado.
Naam Aidan.
Yeah, nilikuwa nazungumza na namna ambavyo mabondia wote wawili wamekuwa wako vulnerable wakiwa wanabadilishana punches. So mwenye timing nzuri ndiye ambaye mara zote amenufaika kwenye hizi moment tatu ambazo tumeshuhudia hapa.
Na inawezekana coach Kwame na Aidan kwamba hiki ndio kinachomfanya Mchapeni asidumbukie. Angalia miguu yake imekosa kabisa mwelekeo.
Yeah.
Yeah, kweli.
Miguu inaonekana imekosa nguvu, hasa mguu wa kulia ndio unaonekana kabisa haupo katika mwelekeo wa kukaa ulingoni.
Yaani kile ulichokisema mwanzo ndo Mchapeni kilichokuwa kimemuaffect yeye. Yaani yeye tayari kashahisi kule kula na nguvu kuliko yeye. Anahisi akiingia kwenye utaaluma wake yeye anahisi kama anapotea. Kumbe yeye ndo ingemletea matokeo mazuri kwa sababu Mchapeni kwenye kaunti ya kupandikizia ni mzuri unajua.
Yeah.
Kwenye fight zake nyingi nimeona ukipiga jabu anapandika juu. Kwa hiyo naamini wazi angepata matokeo mazuri sana kama angeamua kulifanya hilo.
Anapandisha, yes.
Sasa bado naye vile vile anachezea nje, kwa hiyo bado inakuwa ngumu. Wanavovaana yule anomkuta mwenzie ndo anamwangusha unajua.
Yeah.
Na imemtia uoga kabisa Mchapeni kwa sababu Aidan alikuwa anazungumzia hapa, Mchapeni amekuwa mzuri kama mnavyosema kwenye counter, lakini mara kadhaa wanapokwenda kwenye hizo counter yeye ndo amekuwa mwathirika zaidi, licha ya yeye tayari amemwadhibu mara moja mwenzake.
Na ni kwa sababu yeye amekuwa amezungumza vizuri Kwame, amekuwa anakaa mbali sana, so inakuwa ni ngumu pia kumcounter mpinzani wake.
Mwisho wa pambano.
Hapa nasubiri maneno ya kiufundi tu kutoka kwako Kwame na Aidan.
Yeah, ilikuwa ni vita ya counter punches. Na aliyenufaika zaidi ni Mgogo kwa sababu yeye, yes, hiyo yes,
Hii hapo. Umeona hiyo hapo ngumi imeingia vizuri sana.
Yeah.
walikuwa wana exchange, wanabadilishana punches wakati Mchapeni anaingia ndani kwa nguvu akawa amekutana na hiyo right, hiyo big, big right hand akakutana nayo, ingawa haikuwa clean, lakini alikutana nayo njiani akashuka.
Hiyo. Yeah.
Bauti yetu ya tatu imekamilika vizuri kabisa na matokeo ya majaji ninayo mikononi mwangu. Jaji namba 1, Jaji Habibu Mkarafu, yeye ametoa pointi 54 kwa 59. Jaji namba 2, Jaji Mohamed Mganza, yeye ametoa point 57 kwa 56. Jaji namba 3, Jaji George Sabuni, yeye ametoa point 57 kwa 56. Hivyo kufuatana na uamuzi wa majaji, mshindi kwa majaji wawili kwa mmoja ni kutokea Rekura Joseph Mchapeni.
Naam, majaji hawataki kuhojiwa, majaji hawataki kuhojiwa, lakini nizungumzie experience ambayo mnayo. Tayari bondia kapelekwa chini, amekuwa knockdown mara moja na raundi wameonekana kubadilishana ngumi. Kwa experience yako Kwame, ukishakuwa knockdown unakuwa umepoteza nini katika pambano ambalo lina raundi kama hizo ambazo tumeziona?
Yaani ukishakuwa umepigwa knockdown, kwa sababu kila tunavyoenda ulingoni kila bondia ana 10. Kwa hiyo ukimpiga mwenzio akianguka anakatwa 2 yule. Wewe unabaki na 8, yule anabaki na 10.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.